Yote haya ndugu zangu, lau si Bwana Mtume kuja hatungeyapata sisi. Bwana Mtume kuja kwake aliyapinga yote haya, kama shekhe wetu wa mkoa alivyotangulia kusema, wanawake walikuwa hawana haki katika dini kama hii, katika ardhi kama hii, wanawake walikuwa hawana haki, watoto walikuwa hawana haki. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa na mtoto Saidina al-Hasan wal Hussein, wajukuu zake, akiwabeba akiwabusu watoto wake, wajukuu zake hawa. Basi mbele yake alikuwa kuna Myahudi pale, amwambia ya Rasulullah, kwa kweli wewe ni mtu wa ajabu sana, mimi nina watoto 10, hata mmoja sijawahi kumbusu hata siku moja. Angalieni mahaba ya Mtume Muhammad, angalieni malezi ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume wajukuu zake na watoto wake alikuwa akikaa na wao, akizungumza na wao, akiwabusu ndani ya swala. Bwana Mtume yuachelewa kunyanyuka kuswali kwa ajili ya kuwachunga watoto. Sisi leo tumewaacha watoto. Yote haya yanayotokea ni kwamba tumewatupa watoto. Tunapowatupa watoto ndio haya mambo yanayotokea ya uliwati na upuzi kama huu. Kwa hivyo wazazi, kwanza tuchungeni sana watoto wetu na tuweze kuwalea watoto wetu katika njia mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Al-Imam Ibn Jarir Tabari anasema ayi adibuhum, wafundisheni adabu watoto. Watoto watakiwa wafundishwe heshima na adabu. Ikiwa wazazi hatutukui majukumu ya kuwalea watoto, ndio alafu kuna kuja kupatikana uharibifu. Lakini tukitukua hadhari na malezi aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaweza kufaulu. Bwana Mtume ndiye kila kitu, ndugu zangu. Wallahi, Bwana Mtume ndiye kila kitu. Bila ya Bwana Mtume, bila kumfuata Mtume tutafeli. Lakini tukimuingiza Mtume kwenye majumba yetu, kwenye barabara zetu, kwenye serikali zetu, tutafaulu, tutakuwa mbele sana ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo mambo kama haya ya uliwati ni jambo ambalo kwamba sheria inakataza, dini zote zinakataza, na akili pia inakataza. Hata akili yako jambo kama hili halikubali. Jambo kama hili lilipotokea kwa Nabii Allah Lut, ndio ikaitwa kaumu Lut. Asili yake ilipatikana kwa Nabii Allah Lut. Nabii Allah Lut jambo kama hili lilipotokea alishangaa sana, tena akashangaa vikubwa sana kuambiwa, jamani, na watoto wangu wazuri banati kama hawa, njoni niwaozeshe, watakia nini huko nyinyi? Huo ni uchafu, ni upuzi kama huo, wacheni. Mwenyezi Mungu akateremsha laana na akateremsha, wakaja wakaangamizwa. Kaumu Luti waliangamizwa na nini? Waliangamizwa, walipigwa mawe ya moto, walichapa mawe ya moto mpaka wakafariki wale waliofanya upuzi kama huo. Kwa hivyo kuna athari inasema, man zana wa huwa yadhaku dakhala an-nara wa huwa yabki, atakayefanya uliwati na huku iwacheka ataingia motoni iwalia. Kumbuka wewe unamnyanyasa mtoto, wallahi utakwenda kupata adhabu kubwa mbele ya Allah, utakwenda kulia wewe mbele ya Allah. Ukumbuke na wewe kama unavyomfanya mtoto wa watu, na wako atafanyaje? Atafanyiwa. Manzana yuzna, yoyote mwenye kufanya upuzi kama huu na wewe wako atafanyiwa. Kwa hiyo tunatoa tahadhari hii kwa viongozi wote, kwa ndugu zetu wote. Sisi Waislamu haswa jambo kama hili hatulikubali.
Allahu Akbar. Takbir.
Sisi Waislamu leo tukiwa tunaadhimisha mazazi ya Mtume, Bwana Mtume ndio wa kwanza kulipinga jambo kama hili. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laana Allah man amila amalan qaumu Lut, Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kufanya upuzi huu wa kaumu Lut. Kwa hivyo Uislamu wetu ushakata lana. Bwana Mtume ameweka lana tayari, Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kufanya upuzi kama huu. Kwa hivyo tunaomba na dini zingine wachukue mfano wetu, wawe mbele katika kupinga jambo kama hili, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee balaa kama hizi, na Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah Taala.